Sheria zitachukuliwa dhidi yao.
Kwa kipindi cha Januari 2016 hadi Desemba 2017 tulikuwa na jumla ya wanafunzi 259 katika mkoa wetu ambao walikatizwa masomo kwa sababu ya kupata mimba. Hili kwetu bado ni fedheha, watoto wa kike 259 ambao ndoto zao zimekatizwa. Lakini takwimu bado zinaonyesha kwa katika kipindi cha Januari hadi Desemba 2018 wanafunzi 92 shule za msingi walikatisha masomo mwaka jana tu. Zile ambazo kwa nje ya shule zilikuwa 145, hivyo kuwa na jumla ya mimba za utotoni 237 kwa mwaka wa jana tu 2018. Hili halituweki mahali pazuri sisi katika mkoa wetu wa Shinyanga, na hatulitendei haki taifa kwa hawa watoto.
Aidha, Msovela amesema serikali imekuwa mstari wa mbele kwa kushirikiana na wadau wanaopinga ukatili wa kijinsia licha ya kuwepo baadhi ya taasisi ambazo zinakwamisha juhudi hizo.
Kuna kesi ambazo zimepelekwa mahakamani, nyingine zinachukua muda mrefu, lakini kuna nyingine tumeziona ziko kwa watendaji wa kata na watendaji wa vijiji ambazo zinachukua mlolongo mrefu sana kutolewa maamuzi. Tulikuwa na matukio ya ndoa za utotoni, yaani kuanzia Julai 2016 mpaka 18. Upande wa Kahama tulikuwa na jumla ya matukio 14, upande wa Kishapu tulikuwa na matukio 4, upande wa halmashauri ya Msalala tulikuwa na tukio moja, halmashauri ya Shinyanga ilikuwa matukio 3, Shinyanga yalikuwa mawili, Ushetu mawili. Lakini ni katika haya mashauri matatu tu ambayo yalifanyiwa kazi, ambao walihukumiwa baada ya kufikishwa mahakamani kati ya 31. Sasa unaweza ukaona jinsi ambavyo tunavyohandle haya masuala ambayo ni nyeti.
Yueli Mnyonge ni katibu wa chama cha walemavu mkoa wa Shinyanga.
Halmashauri hazihusiki bajeti zao na masuala ya watu wenye ulemavu. Kukosekana kwa ruzuku kwa vyama vya watu wenye ulemavu ili kumudu uendeshaji wa shughuli za ofisi zao. Muundo wa Baraza la Ushauri la Taifa la Watu wenye Ulemavu haujafika ngazi ya chini katika halmashauri za mikoa na wilaya hapa kama ilivyo sheria inavyoelekeza. Fursa finyu za ajira kwa watu wenye ulemavu na ujasiriamali katika sekta zisizo rasmi.
Nikiripoti.